Arrakizatu alashiratu, muhimili au msingi wa 10, fi tarbiyati alabnai ma sheikhina Abdurrazaqi bin Abdul Muhsin Albadr hafidhahu llahu taala. Wa yaqulu fadilatu sheikh hafidhahu llahu taala: wa min arrakaizi aladhimati, na miongoni mwa mihimili mikubwa, an yakuna alwalidu qudwatan liabnaihi. Alqudwatu alhasanatu, kwa maana ni kiigizo chema, aluswatu alhasanatu, kiigizo chema. Shekhe anasema hiki alqudwatu alhasanatu ni miongoni mwa mihimili mikubwa. Kivipi? An yakuna alwalidu qudwatan liabnaihi, ni kuwa mzazi qudwatan, kiigizo kizuri, kiigo kizuri, liabnaihi, kwa watoto wake. Fa in amarahum bil khairi harisu an yakuna huwa almubadiru ilayhi, na ikitokea huyu mzazi amewaamrisha watoto zake kufanya jambo la kheri, basi naye anakuwa anapupia an yakuna huwa almubadiru ilayhi, kuwa yeye mzazi almubadiru almusari'u ilayhi, mfanyaji wako kitendo kwa upesi. Almubadara make ule ufanyaji wa kitu kwa upesi. Kwa mzazi akiwa amewaamrisha watoto zake kufanya jambo la kheri, basi naye afanye pupa katika kuwa yeye ndo mtekelezaji wa upesi katika kile ambacho kawaamrisha watoto wake. Mafhumu? Fa innahahum ani shari kana huwa abadahum anhu, na ikitokea sasa nahahum, amewakataza wao watoto zake kuhusiana na shari, basi atakuwa yuko mbali, abaduhum, atakuwa yuko mbali zaidi anhu mina shari, ani shari. Sawa. Kwa hiyo ikitokea mzazi, baba, mama au mlezi akataza watoto zake kufanyaje, kufanya jambo fulani, basi anatakiwa afanyaje?
Kae mbali zaidi.
Akae mbali zaidi. Na ikiwa akaamrisha jambo la kheri, yeye ndo atakiwa awe kipaumbele wa kwanza zaidi kulitekeleza hili. Kwa sababu gani? Yeye ndo alqudwatu alhasanatu, hii ndo kiigizo chema liabnaihi, kwa watoto wake. Fala yakunu kalamuhu fi wadin wa fi'luhu fi wadin akhara, na wala isiwe kalamuhu, maneno yake, fi wadin, katika bonde lingine, wa fi'luhu fi wadin, na kitendo chake au vitendo vyake katika fi wadin akhara, katika bonde lingine. Bonde kwa maana katafsiri, na isiwe yale maneno yake yapo sehemu, yani yapo sehemu nyingine na kitendo chake kiwe sehemu nyingine. Umefahamu?
Naam, Sheikh.
Yani kitendo chake na maneno yake yanatakiwa yafanyaje? Ya mechi sawa sawa. Fala yakunu kalamuhu fi wadin wa fi'luhu fi wadin akhara fayunshiu inda al-abna'i tanaqusun wa tabayun wa tabayunan wadtiraban adhiman. Ya Allah. Sasa ikitokea sasa mzazi kalamuhu fi wadin wa fi'luhu fi wadin akhar, maneno yake pengine na kitendo chake sehemu nyingine. Fadilatu Sheikh yaqul, anasema kwamba itapelekea, itachimbua, itazalisha kwa watoto wake upinzani, na vile vile itazalika utofauti. Sasa na vile vile utapatikana machafuko adhiman, yalokuwa makubwa. Kwa sababu gani? Maisha niulize swali.
Musawa bainahum.
Kwa sababu matendo nini, maneno yake na kitendo chake au vitendo vyake havilingani. Mtoto akikaa umemwagiza kwenda kuchukua sigara, afu baadaye ukamwambia sigara hii haifai, akikaa peke yake itapatikana ile tanakusu, itapatikana ile upinzani, na atapata vile vile ile tabayunun, lazima itapatikana ule utofauti. Inakuwaje? Yani je, nikiwa mkubwa ndo nitavuta au mbona anavuta au na mimi mpaka nifikie mkubwa ndo nivute? Upinzani katika ile gogoro la nafsi yake, mbona baba anavuta? Lakini upinzani vile vile itapatikana machafuko. Mtoto mwingine atakwambia mbona mwenyewe unafanya kitendo fulani. Umefahamu vizuri? Kwa hiyo uangalie mzazi, yale unawafanya mbele ya mtoto wako yanamfaa, kwa sababu kuna asili ya watoto wanaigelezea upesi sana kila kinachofanyika kwa mtoto wa umri fulani, kinachofanyika mbele ya macho yake anaona ni sawa, kiwe kibaya au kizuri. Lakini hata kwa yule mtoto ambaye anaweza kupambanua kwamba hiki kibaya na hiki kizuri, pia utampa gogoro, kwa sababu yeye anakuchukulia mzazi ndo kama kigizo chake, au mwalimu anakuchukulia kama ndo kigizo chake. Tunachukulia mzazi kwa sababu ndo anachukua muda mwingi kukaa na nani? Mtoto. Allah atuongozie wazazi wetu. Allahumma amin. Mimma yaulu bil abnai bitarki at-tawjihi wat-ta'dibi min al-abai wa tajahulihi wa adami al-intifa'i binushi al-walidi wa tawjihihi lianna an-nufusa majbulatun ala adami al-intifa'i bikalami man la ya'lamu man la ya'malu bi'ilmihi wala yantafi'u bih. Wadih? Mimma yaulu bil abnai. Sasa kufanya hivi mgogoro, utofauti, machafuko ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea kwa watoto. Umefahamu vizuri mtiririko wa maneno ya shekhe. Sikalezea huku mzazi maneno yakiwa tofauti na vitendo vikiwa tofauti, sikuna mambo yatokelezea. Sasa kupitia hivyo, miongoni mwa vitu ambavyo vitapatikana kwa mambo hayo, si ndio, ni watoto kuacha mwongozo. Bosi unamuongoza hivi, lakini anaona role model wake ufanyi kama vile anavyofanyaje. Mmefahamu vizuri maisha wazito? Kwa hiyo lazima ile ataacha mwongozo, hapana. Wataadibi na adabu itafanyaje?
Taondoka.
Mmefahamu vizuri? Minal abnai, kutoka kwa kina nani? Kwa mababa, kwamba wezekani au mamama, yeye ananielekeza, lakini yeye ndio mfanyaji mkubwa. Watajahuli, na kufanyaje? Na kupuuza. Tajahul, kuna jahlun na tajahul. Kupuuza kivipi mashekhe? Ina maana unamwambia kitu Anakusikiliza, anakuangalia, anakutazama, acha kufanya hivi bwana, mwanangu, nakwambia achana na visichana hivi. Lakini wewe ndo wa kwanza kila siku unampa pesa, peleka. Anasemaga watu wa Kenya kwamba mpango wa kando, peleka kwa mpango wa kando, au mwingine kwa mazingira mengine pembeni gereji, lugha zingine mchepuko. Huyo mtoto wako ndo unamtumia apeleke pesa au apeleke mahitaji mengine kwao, alafu siku ukimwona wasichana anamwambia mwanangu, kwa aweze akakuheshimu vizuri, unajua, si ndio?
Mm.
Lakini atajijingisha kwamba siku siku kakwambia anamsikiliza tu dingi, lakini ingishamsikiliza naendelea na harakati zangu.
Mm.
Nini wewe umetengeza msingi wa ajabu huku, ndio yasababisha yote. Sawa, mashe wazito. Wa adami lintifai binushi lwalidi, sawa, wa taujiihi, na kutonufaika na nasaha za mzazi na mwongozo wa mzazi. Binushi lwalidi wa taujihi lwalidi. Mmefahamu vizuri? Kwa sababu nafsi zilivyokuwa majbulatun, zimeumbwa hizi nafsi sawa juu ya kutonufaika bikalami man la au man la ya'malu biilmi. Yani nafsi ndo zilivyokuwa zilivyoumbwa, adam kutonufaika na kwa maneno ya yule ambaye hafanyii kazi kile alichokisoma au anachokielekeza elimu. Hata kumwelekeza mtoto kwamba aache hiki na hiki pia ni elimu. Wewe umefahamishwa na unamfahamisha, wala yantafiu bihi. Lakini vile vile nafsi zimeumbwa kutonufaika na maneno ya yule ambaye hafanyii kazi maneno yake, lakini vile vile na anufaiki na kile ambacho yeye anakinasihi. Mmenifahamu?
Mm. Mm.
Wa hadha bimanzilati man yasifu lahu tabibu dawaan limaradhin bih mithluhu au mithlahu watabibu mu'ridun anhu ghairu multafitin ilayhi. Wadhih? Yalla. Na ili jambo Sheikh alilitaja huko juu ni mfano wa hadha bimanzilatin, na huu ni mfano au umefahamu,
Mm.
yule ambaye sawa anajisifu kwa dawa yake, kwa tabibu ambaye anatoa dawa, mmefahamu, kwa maradhi ambayo yeye vile vile anayo. Sasa si mnanifahamu?
Naam.
Eh? Basi mnanifahamu? Yaani mfano mzazi ambaye anatoa maelekezo unayoyafuata ni sawa na daktari ambaye anampa dawa mgonjwa, ile dawa anampa mgonjwa ile ile dawa, si ndio?
Ndio.
Ndo dawa yake. Yeye ana ugonjwa kama yule mgonjwa, ile yeye anampa mgonjwa dawa, hali ya kuwa yeye anufaiki na ile dawa anampa mgonjwa.
Mgonjwa.
Sijui nafahamika.
Hapo wafahamika
Yeye akishampa dawa yule mgonjwa, wa tabibu mu'ridun an, yani ala dawa, an dawa, na tabibu yeye mu'ridun, mpuuzaji wa hiyo dawa, anatoa hii kutwa mara 7, isijui kutwa mara ngapi, lakini yeye maelekezo anatoa mu'ridun anhu, maana yake yule mpuuzaji wa hilo jambo, na haifanyii kazi huo ghairu multafti, na yani haifanyii kazi sawa sawa, au haijiegemezi katika iko ambacho anachokielekeza.
Mm.
Mmefahamu?
Mm.
Mmenifahamu? Bali tabibu almadhkuru indahum ahsanu halan min hadha alwadhi'i, afwan, min hadha alwa'idhi almukhalifi bima ya'idhu bih. Sasa Sheikh anatuambia kwamba jinsi ilivyokuwa, bal huyu tabibu ambaye almadhkuru alotajwa hapa indahum, sawa sawa, Ahsanu halan. Huyu tabibu mliomuona hapa akapigiwa mfano, ana hali nzuri. Mmefahamu vizuri?
Subhanallah.
Naam, nasamiru huna yakuwa huna kume katika mazingira
La.
itakuwa kote kwa
Kullu. Mm.
luku
Kul.
ja. Naam, basi tuendelee inshallah.
Kuna baiti.
Luku okay, na ndio tuendelee, tutaweka hapo baada ya kuisha darasa inshallah.
Ruku.
Tuendelee, tochi zipo na mambo mengine, basi inshallah tuendelee, tuepushe muda kidogo. Sawa. Bali tabibu almadhkuru indahum ahsanu halan min hadha alwa'idh almukhalifi bima ya'idhu bih, bali yule tabibu alotajwa hapa kwa wao, si ndio,
Mm. Mm.
ana hali nzuri, ahsanu halan, kuliko huyu alwaidhi almukhalifi, kuliko huyu ambaye mwonyaji, si ndio, muwaidhidi mwenye kukhalifu kwenda tofauti, lima yaidhu bi, kwa kile ambacho anachokiwaidhi.
Mm. Naam.
Lima liannahu qad yaqumu dawaun akharu indahu maqama hadha dawa, sawa,
Mm.
kwa sababu huyu tabibu anaweza, si ndio, akapata dawa nyingine sawa sawa
Mm. Mm.
kwake yeye kusimama nafasi ya dawa hii nyingine ambayo akampa yule mgonjwa.
Mgonjwa.
Umefahamu vizuri?
Mm.
Yes, kakupa mseto
Mm.
Bana kunywa mseto lakini au za typhoid, za UTI sio nini, kakupa bwana Azuma, lakini yeye atumia Azuma naye yuamwa typhoid, ila akaenda akachukua Cipro au kwa ajili ya fani yake akajua ni kinywa fulani napona upesi.
Mm. Mm. Mm.
Ndo Sheikh akasema bali tabibu almadhkuru indahum ahsanu halan min hadha alwa'idh almukhalifi lima ya'idhu bihi. Sijui mnafahamu mfano wa Sheikh.
Mm.
Waqad yara annahu bihi quwwatan ala tarki at-tadawi, lakini muda mwingine utabibu mara nyingine sasa sawa, anaweza kaona kwamba yeye ana nguvu sawa juu ya kuacha, yani anaweza kwamba kwa ugonjwa kuponao hata nisipokunywa dawa naweza nikasurvive licha ya kumpa mgonjwa sawa dawa ya ugonjwa kama anaumwa yeye.
Mm. Mm.
Sawa. Basi sijui mnanifahamu vizuri.
Mm.
Maana ashe kusema kwamba yu tabibu alotajwa hapa na huyu mwonyaji mlinganiaji ambaye hafati kile anachokisimamia wana nafasi mbili tofauti.
Mm. Ndio. Mm.
Huyu daktari anakupa dawa ya ugonjwa ule ule, lakini yeye akanywa dawa nzuri zaidi ya ile.
Mm.
Sasa au vile vile akaona mimi mbona na maguvu, sijaziliwa sana mpaka nianze kunywa dawa.
Dawa. Mm.
Mmefahamu vizuri? Waqad yaqna bi'amali tabi'ati sasa wa ghairi dhalika, lakini anaweza kakinaika sasa kwa vile tabia jinsi ilivyokuwa ya kibinadamu, nitakunywa dawa kesho, nitakunywa, nitanunua dawa kesho, nitanunua, si ndio mashekhe?
Mm.
Yani adhuriki sana.
Mm.
Bikhilafi hadha alwa'idh, tofauti na huyu mwonyaji. Fa inna ma ya'idhu bihi tariqun mu'ayyanun linnajati, kwa sababu huyu mwonyaji sasa, fa inna ma ya'idhu, kwa kile ambacho yeye anachokiwaidhu, anachokitolea mfano, si ndio, anachokilingania, analingania njia iliyokuwa special iliyoainishwa kwa ajili ya watu kupata uongofu. La yaqumu ghairuha maqamaha wala budda minha, hakuna yule ambaye atasimama Nafasi ya iko anachokilingania na ana budi yeye kukifanya kitu kama hiko, akikiacha hakuna mwingine, yani kwamba akiacha kulingania, mmefahamu vizuri, kuna njia nyingine itatumika kwa ajili ya uongofu, hakuna.
Ndio.
Basha, sisi mnanifahamu? Lakini daktari anazo njia tatu hapo.
Ndio.
Mlinganiaji huna njia nyingine ukasema mimi nalingania, fateni maneno yangu, vitendo vyangu msi. Kwa sababu gani? Wewe unachokilingania ndio njia ya watu kuongoka kwenda wapi?
Njia.
Pepo. Na hakuna njia nyingine. Ipi sasa? Tutajie njia nyingine. Na haina budi Sheikh Idrisa au na sisi, hiyo njia lazima mtu aifanye, alinganie.
Ndio.
Anachokilingania ndio wewe unachokifanya iko iko. Hauna njia nyingine ukasema nalingania, lakini nadhani mimi nitaongoka baada ya wiki mbili hapa nitalingania, ila mimi mwenyewe nitafuata taratibu taratibu. Hauna nafasi hiyo shehe, kwa sababu watu wanaona shehe, naona mada leo shiriki, lakini shehe naye anasifika bwana kwa mambo ya shirikiati. Hii kidogo inaweka kidogo naqs. Au shehe, mimi ni sio mimi dokturu, maana Shekhe Abdul Muhsin Al-Badr hafidhahu Allah Taala ni dokturu ambaye ana PhD ya masuala ya aqida hafidhahu Allah Taala. Maneno ya Sheikh unaona yanavyopangika.
Mm.
Niendelee. Wal ajli hadhihi an-nufratu. Sawa. Qala Shu'aib alayhi salam liqaumihi wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Wadih. Tuko pamoja? Na kwa ajili ya hiyo, na kwa ajili ya sababu hiyo, kwa sababu hiyo ya mtu kutakiwa kulingania kukifata kile anachokiwaidh, na kwa sababu hiyo alisema Shuaibu kuambia kaumu yake, wama uridu an ukhalifakum, na mimi sitaki, si ndio, kwenda tofauti, kwenda na nyie tofauti, kuelekea kwa kile ambacho na kukatazeni nyinyi. Mmefahamu? Ambia kwamba sitaki mimi kwenda tofauti na nyinyi kwa kile ambacho ma anhaakum anhu, kwa kile ambacho mimi nawakataza.
Mm.
Sasa mimi nabii nikionekana nafanya yale ambao na kukatazeni nyie, hivi mtaniamini?
Ndio. Mm.
Mmefahamu vizuri? Waqala ba'dhu salafi, na wakasema baadhi ya waja wema, idha aradta an yuqbala minka al-amru wan-nahyu fa idha amarta bi shay'in fakun awwala al-fa'ilin lahu al-mu'tamirina bih wa idha nahaita an shay'in fakun awwala al-muntahin anhu. Wadih? Pindi utapotaka sasa an yuqbala minka al-amru wan-nahyu, likubaliki kwako wewe, yani watu wakubali kutoka kwako wewe amri na katazo, basi utapoamrisha watu fakun awwal, wewe ndo unatakiwa wa kwanza wa wafanyaji. Sawa sawa, mmefahamu mashehe?
Mm.
Alfa'ilu mfanyaji, alfa'iluna wafanyaji. Fakun awwal alfa'ilina, hapa imekuwa yeye. Sitaki kuwachokoza, na mimi ni mchokozi katika hapa kidogo na kilema cha masuala haya kilema changu cha hapa masuala ya masuala nahu kidogo. Ukifika hapa napenda niwachokoze wanafunzi yaliyomo yamo. Sasa nataka kuuliza bwana, kwa nini wewe fakuna wal fa'ilin imesimama wapi, niaba yapi? Lakini vile vile mfuataji wa iko ambacho anafanyaje Sheikh Muhammad Kile ambacho unachoamrisha. Wa idha nahaita an shay'in, na pindi utapokataza kuhusiana jambo fulani, basi kuwa wa kwanza wa wakatazaji walokatazika na hilo jambo, yani kuwa wa kwanza shehe. Kwa hiyo principle ni kwamba utapoamrisha ili sasa, mbona mimi kila nikisema watu hanielewi? Shehe, hiyo ilitokea hiyo eh?
Inatokea. Inatokea.
Yaani unaweza kadai unasema, lakini impact taathir haipatikani kutoka kwako wewe. Yaani hata mtu akikusikiza, lakini kuna mwingine automatically kwamba akikusikia ana feel kitu fulani, yani ukisema da, yani na ukiona kwamba dai fulani anasema kama una feel kile anachokisema, basi huenda ana elementi za ile imani na ucha Mungu.
Cha Mungu.
Kwa hiyo kuna mwingine anasema toa haya za Maka na Madina, toa aqwalul ulama, leta sijui mifano ya nini, lakini mtu umefahamu.
Naam.
Sasa we kama muonyaji dai, ili ikubalike yake kutoka kwako, basi fuata haya.
Mm.
Waqad qila au waqad qila, sawa sawa, na imesema katika Madariju Salikin na ya Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, ya ayuha rajulu almutaallimu ghairahu, ewe mtu ambaye almuallimu, mfundishaji, ghairahu, kumsomesha mwingine. Ewe unaambiwa sasa, ya ayuha rajulu almutaallimu ghairahu, ewe mtu ambaye una sifa hii, almuallimu, unafundisha kumsomesha mwingine, sio elimu tu, labda fiqhi nini, hata mzazi anakuwa mwalimu kwa mtoto wake. Hala linafsika kana dha taalimu, kwa nini ukuanza na mafundisho hayo? Kwa sawa, kwa ajili gani? Kwa ajili gani yani mafundisho hayo haujaanza kwa nafsi yako wewe, au hajaanza kwako wewe? Mashairi mnanifahamu vizuri kama shairi, kwa hiyo nakwenda hivi, yani tafsiri kwamba hivi tuko pamoja.
Mm. Mm.
Hala ni ambayo kama kumlaumu mtu kwa upole, yani unamwambia mtu kwa upole kwamba kwa ajili gani haya mafundisho hayakuanza kwako wewe mwenyewe, linafsika, kwa ajili ya nafsi yako wewe, si unamfundisha mtu. Ya ayuha rajulu almutaallimu ghairahu, si ndio manake? Si tuko pamoja?
Mm.
Hala linafsika in kana
Zata.
kana dha taalimu. Sasa kwa ajili gani haya mafundisho hayajaanza kwako wewe, ikiwa wewe una mafundisho hayo unafundisha?
Sawa.
Wewe si unamfundisha mtu aache shirki, wewe mzazi unamwambia mwanao aache kufuatilia mambo ya ovyo ovyo. Sasa kwa ajili gani ya mafundisho unamsomesha mwanao hayajaanza katika nafsi yako? Sijui nimefahamika.
Mfahamika.
Tasifu dawaa ala lidhi siqami wa dhidhana. Sawa sawa, tuko pamoja. Tunaweza kusema kwamba unaisifu dawa au unatoa dawa
Mm. Mhm.
lidhi siqami, kwa yule mwenye ugonjwa, wa dhidhana, na yule ambaye mwenye maradhi. Yaani wewe unatoa dawa sasa kumpa mgonjwa na mwenye maradhi, kaima yasihu bihi wa anta saqimu. Wadhih?
Mm.
Vipi atapata swiha huyu nini mwenye ugonjwa na maradhi? Wa anta saqimu, na mwenyewe nani? Mgonjwa.
Mgonjwa.
Sasa usije unaisifia dawa kwamba hii kiboko ukampa yule ambaye nani mgonjwa na mwenye maradhi, hali ya kuwa wewe mwenyewe tuko pamoja.
Mgonjwa.
Vipi atapata vipi atapata swiha?
Mm.
Vipi mwanao atapata mwongozo sahihi hali ya kuwa mgonjwa tena inaweza yakaa zaidi ya mwanao?
Mm. Mm.
Sasa mashehe, sisi tuko pamoja.
Mm. Pamoja.
La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu, usikataze Kukataza tabia fulani mbaya, watati mithlahu, na wewe unaileta au unaiendea mfano wa hiyo tabia ambayo wewe unaikataza, inakuwaje kuwaje? Sawa sawa. Wa kaifa au kaifama au kaima, sawa sawa. Yaswihu bihi bidawai wa anta saqimu. Sasa
Nimepanda juu shehe.
nimepanda juu na irudia la juu kidogo.
Juu
La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu, arun alayka, sawa sawa, idha fa'alta adhimun arun alayka, sawa sawa, au adhima idha fa'alta adhiman arun alayka, aibu juu yako.
Ndio.
Ya ayuha rajul almutaallim ghairahu arun alaika, hii aibu juu yako Sheikh Baraka hafidhahullahu taala. Sawa. Kwa sababu gani? Utapofanya hivyo utakuwa umefanya jambo kubwa zaidi. Umefahamu vizuri? Ibda binafsika fanha an ghayyiha. Wadih? Ibda binafsika, anza shekhe, mzazi, mleaji, anza na nafsi yako. Fanhaha, na ionye hiyo nafsi yako, an ghayyiha, itoke katika upotovu wake. Sio unaongea tu bwana hivi, mbona unafanya sasa? Mashi la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu ibda binafsik fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakimu.
Ndio.
Wadih? Basi fa idha intahat anhu, pindi itapomalizika hii uonyaji wako, yani pindi itapomalizika hiki kitu, intahat, sawa, pindi itapomalizika hii uonyaji wako, sawa sawa, tuko pamoja, kuitoa nafsi yako, tuko pamoja, tuko pamoja, kwamba alantum mai
Naam. Maana.
tuko pamoja kwamba fa idha intahat anhu, pindi sasa itapomalizika wewe kuitoa nafsi yako katika upotovu, ukaanza nafsi yako kwanza, fanta hakimun, basi utakuwa mwenye hekima nyingi, au utakuwa ndo hakimu mzuri zaidi, kwa sababu unakifanyia kazi au unakiripoti kile ambacho unachokifanyia kazi. Hunaka yuqbalu ma taqulu wa yuqtada. Wadih? Basi kuanzia hapo, hunaka, kuanzia hapo, si huko. Basi kuanzia hapo sasa, fa idha intahat anhu fa anta hakimun. Pan sasa kuanzia hapo, hunaka yuqbalu ma taqulu wa yuqtada. Basi kuanzia hapo yuqbalu ma taqulu, yatakubalika yale ambayo unayosema, wa yuqtada, na yataigwa. Umefahamu vizuri?
Katada.
Bilqauli minka wayantafiu taalimu, yatakubalika kwa kile unachokisema kutoka kwako, sasa na watu watanufaika na mafundisho, na mafundisho yatakuwa na manufaa. Mmenifahamu vizuri mashehe wazito?
Mfahimia Sheikh.
Mmenifahamu? Inshallah, mashallah. Yaqul المؤلف رحمه الله تعالى: وعن الفضيل بن عياض رحمه الله تعالى،
انتهى.
قال: رأى مالك بن دينار رجلا يسيء صلاته فقال: ما أرحمني بعيالي. واضح؟
Naam.
إيه؟ فقيل له: Ya Aba Yahya yusiu hadha salatahu wa tarhamu iyalahu. Qala innahu kabiruhum wa minhu yataallamuna. Kutoka Al-Allama miongoni mwa salafuna salih Al-Fudail bin Iyadh rahimahullah anasema kwamba raa Malik bin Dinari, Malik bin Dinari alimuona mtu mmoja, raa rajulan yusiu salatahu, tazawa anaifanyia vibaya swala yake, yani ana swala yake ovyo ovyo, kama ile hadithi ya kusoma hadithu musii swala, ndio mpaka wale maulama wakaita hiyo hadithi namna hiyo, yani swala yake anaifanyia vibaya.
Musibu.
Faqala, akasema ma arhamani biiyali, kwa kiasi gani na huruma watoto zake. Sasa ma hiyo si ya kukataa hiyo ataajubia, mmefahamu vizuri.
Naam.
Ma arhamani biiya, kwa sampuli gani au kwa namna gani na waonea huruma watoto, yani babao cheki anavyoswali yani. Sasa faqila lahu, ikasema kwake kwamba ya Aba Yahya, Abu Yahya, yusiu hadha salatahu wa tarhamu iyalahu, inakuwaje kwaje? Yani ujamaa tulitegemea kwamba huyu anavyofanya vibaya swala yake rukuu zitimiliki, vitu havieleweki, kaswali kamaliza kakung'uta ukaondoka, tutegemea kwamba utamwombea dua Allah afanyaje amuongoze, au utamwita kidogo mpe nasaha, lakini wewe unasema ma arhamani nini biaya, kwa kiasi gani na wahurumia watoto yake, no, watarhamu iyalahu, lakini unawahurumia wa nani watoto wake au ahadi zake nyumbani, inakuwaje? Malik bin Dinar akasema innahu kabiruhum, kwa sababu huyu mswaliji huyu ndo mkubwa wao, ndo lida. Wa minhu yataallamuna, na kutoka kwake huyu babao ndo anafanyaje, ndo anajifunza.
Unajifunza
Sasa kwa gani? Kwa sababu gani? Mtu tunarudi kule sasa kwamba huyu baba kamuonea huruma, yani anaposwali vile, ina maana watoto wake kama anaswali vile na watoto watakuwa wanaswali hivyo hivyo.
hivi.
Sasa kwa gani siwaonee huruma kwanza watoto wa nyumbani huko, au wake zake au mke wake au wale wanaomiliki? Kwa sababu gani? Wa minhu yataallamuna, na kutoka kwake watoto wake ndio wanafanyaje, wanajifunza. Sasa ikiwa swala yake vile, hawa nyumbani inakuwaje? Mmefahamu vizuri? Hii rudi katika community zetu zilivyokuwa ndo vile vile. Baba kapiga piga kamaliza na kumpeleka madrasa mtoto atake. Yeye mwenyewe swala yake ndo asema alifundishwa chini ya mti, mwalimu wake alikuwa akinyoshia kidole mti unakuja achoma matunda anaondoka, si ndio? Swala yake Suratul Fatiha umu imefanyaje? Imeuliwa uliwa. Alhamdulillah. Baba, kuna kijana fulani alifanya challenge, baba anajifunza funza kidogo Qur'an, na si yani kafanya kama kufanya tu na babake, baba soma Qur'an, baba naye soma soma bana, baba soma sura fulani, kwa sababu mwalimu katuambia kwamba Suratul Fatiha hiya ruknun min arkani as-salah. Sasa itapokosekana ikasoma tofauti, basi swala hakuna, basi baba ikasoma Suratul Fatiha hapo, alhamdulillah rabbil alamin. Ile ya mwisho haifahamiki kama mada nini, mada nini, si inafahamika alamani rai maliki yawmiddin. Ya, mtoto anamsikiliza baba yake ili na siratal mustaqim, kamaliza mpaka ila akamaliza, ambia ustazi katufundisha hivi hivi, anamwona mtoto asoma vizuri, mastazi wenu bwana kisasa hao, kafuragiza mambo, najua bwana mastazi siku hizi wanafugiza mambo tofauti na kina sijui Mkwele nani. Basi mama fanya hajakubali kwamba hawezi. Sasa vipi itakuwaje?
Na Allah kamrahamu kwamba mtoto wake yupo madrasa akafahamu. Vipi mtoto ambaye yani hataki kuwapeleka na watoto ndo anaiga kutoka kwake? Mmenifahamu mashehe wangu? Mmefahamu mafuhumu ya maelezo haya?
Mm.
Tuko pamoja mashekhe?
Mm. Mm.
Nikawa na mwalimu namuona 2 jumlisha 2 anaikosa. Kambe mwalimu akosa 2 jumlisha 2 pale. Wanamwambiaje? Yule anawaambia anasema naone huruma wanafunzi wake.
Naam.
Naone huruma. Ikiwa mwalimu akosa 2 jumlisha 2 vipi wanafunzi? Na huyu ndo mwalimu wa hesabu, inakuwaje?
Wake.
Inakuwaje kwaje? Fama a'dhamu jinayati alwalidi ala walidihi indama yakunu qudwatan lahum fi tarki alfaraidhi au fi'li almuharramati. Umefahamu? Sasa nitajubia. Tuko pamoja?
Naam.
Fama a'dhama jinayati alwalidi na ukubwa ulioje wa kosa la mzazi ala waladihi, juu ya mtoto.
Ulioje.
Jinaya, mmefahamu kosa lile, jina ilioje, ukubwa wa jinai ulioje kwa mzazi juu ya mtoto wake, kwa namna ambayo yakunu qudwatan lahum, kwa namna ambayo yeye anakuwa nani, ni kigizo kwao katika kuacha mambo ya nini, farazi na kufanya mambo ya haram. Yani shehe, inakuwaje? Yani mtoto wako wewe ndo awe kwako wewe ndio kiigizo cha kuacha. Mbona baba aswali? Mbona baba hata siku moja yeye akirudi ataasha mziki kidogo, akirudi mama naye atuwekea taarabu, mama ni perazi, binadamu hawana wema huo, asidi ana sababu.
Wema. Saidi sababu.
Basi watoto nao wasikia asidi ana sababu, mwenzenu moyo unaniuma, wivu umenishika. Basi mtoto mdogo naye anarukaruka, utafikiri Masai. Mmefahamu vizuri shehe? Yaani mpaka kuna watoto shehe, ukiwaita mtoto anafunguka ile mistari yote, yani yenyewe, yani nyimbo, lakini mtoto mwambie mtoto, yani sasa swala tufuate.
Naam. Mm.
Kwa uwezo kumlaumu huyu mtoto, onea huruma watu wanaoishi nao huko nyumbani. Mwisho wa kitabu shehe ka conclude vizuri sana huko mwisho kwamba jinsi ni maelezo mazuri sana ambayo sidhani kama tutamaliza hiyo, lakini ni maelezo mazuri ambayo katika kuhitimisha kitabu inshallah.
Mm.
Nafahamu vizuri mashehe wangu
Mm.
katika kuacha mambo ya farazi na mtoto akawa kigizo kwako wewe katika kufanya mambo ya kheri. Umefahamu vizuri? Wewe bwana, vipi mwanangu?
Naam.
Kaa sio mwanaume, mbona sikuoni mwanangu? Siletei kesi. Vipi? Siletei kesi. Jogoo, vipi mwanangu tutafute da. Yaani baba anataka watu waje kugonga hodi. Abu fulani, baba fulani, mwanao bwana Yasir anapenda sana kutoa katika doksi zile vichochoroni na mwanetu nani? Zulekha. Umetaja hilo jina. Sasa na huyo binti tuko pamoja wewe.
Eh, ndio Sheikh.
Sasa anafurahi kupata vitu kama hivi, hata familia, yaani mpaka katika mazingira ambayo watu wataishi familia vile vile, kuna kipindi na kushangaa, lakini ustazi yule, ustazi yani kinachokulinda ustazi, nda msikitini yule, ila ndo wabaya hao, hatari kama ustazi kimya kimya, lakini Allah iwe muongoze yule amtakaye,
Yani kuna ndo fresh. Mtazi. Eh. Mtakaye.
akubali, yani akubali. Idhil abna'u fil ghalibi yanshi'una mutaathirina bisulukiyati walidihim, si ndio? Fahuwa kabiruhum wa minhu Yataallamuna, si ndio mashekhe?
Mm.
Idhil abnau, si ndio? Kwa sababu watoto hivi hapo sio kwa sababu watoto
Mm.
fil ghalib, mara nyingi wao jinsi ilivyokuwa wanakuwa Sheikh Idrisa
Mm.
mutaathirina, hali ya kuwa wanaathirika na yale maisha au mapito ya wazazi wao au wale walezi wao. Hii kitu ni real kabisa, hakika imashe. Yaani watoto ukuaji wao wanakuwa mutaathirin na yale mapito au maisha ya nani? Ya wazazi wao, si ndio mashekhe?
Mm. Mm.
Unaweza kuchukua maji na mtoto wako akaona anaenda anachukua kitu chake, na anachukua maji anakunywa, hata kama hana kiu. Anakuwa amekaa anafanya naye anafanya. Wewe vipi? Yaani jinsi ilivyokuwa mambo ndio yanavyokwenda. Na hata walimu wanafundisha skuli hizi, mwingine amwiga mwalimu wake kabisa, mambo yake. Nimemuona mwalimu akifanya hivyo. Kuwa makini.
Mbaya sana.
Umefahamu vizuri? Na wale watoto zako huku misingi tuliyotanguliza hapo na nani?
Mm. Mm.
Na hata sasa hivi sio kwamba watu wametoka huko watu wamekuja huko, ndugu mtoto lala na mwenzako. Hii sio, hii ni generation nyingine, si ya kule. Sasa hivi mambo
Umebadilika.
unaweza kusema huyo tabia zake umeziona, tabia za huyo umenazifahamu vizuri, mausgero sijui mausgo, takwimu vivyo zinaonyesha wanachangia, sio wote, katika uharibifu wa watoto. Kweli ulongo? Kwa sababu huyu unampa muda mwingi na mwanao. Na wazazi siku hizi kulea ngumu. Mtoto wa miezi mitatu minne anampeleka skuli, baby care au baby class, na eti akalelewe, kwa sababu yeye ana mwingine yani ana si bize kivile, lakini anasema nimempeleka shule mtoto wa miezi 6. Wazungu mmetuingia, kumbe wenzetu wanataka tuchachafe.
Mm.
Unakuwa naye muda kalili, mtoto wako unakuwa naye na muda mdogo sana hapana, si ndio Sheikh Idrisa? Sasa ule muda mdogo naye apate nafasi kwako wewe.
Mm.
Sehemu gani atatilia ihtimamu? Ni kwa yule anashinda naye muda mrefu,
Mm.
anamwona yule ndio amana kushinda wewe, kwa sababu akikuona umerudi, pika chakula imekwisha, kulala kesho shule. Wallahi watu atuongoze sisi na vizazi vyetu viwe vya kheri.
Mm.
Mzazi anaweza kamka asubuhi anaamsha watoto zake waende shule tu kwa school bus. Kweli uongo? Lini leo najua ni national examination hii ya leo. Kwa ukichelewa sije wakafanyaje?
Mm.
Umefahamu vizuri? Why school bus driver kanipigia bwana, ikitokea umeondoka ndo mimi sina hela tukutuku. Kwa hiyo umemwamsha. Yaani mtoto atakimwona baba anaamka na swali hivi, anamwangalia babaye au mamaye asema kwa mimi swali.
Mm.
Watoto mwingine hata bila kumwambia anakuwa hivyo.
Mm.
Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa utukufu wake na kwa rehema zake atuongoze sisi pamoja na vizazi vyetu viwe vyenye kusimamisha swala na kumtii Allah tabaraka wa taala.
Amin.
Allahumma amin.
Mm.
Sasa fa huwa kabiruhum, nawe baba wao au mzazi wao ndo mkubwa wao, kiongozi, kabiruhum, kiongozi. Wa minhu yataallamun. Sasa yani wa min walidihim mush kadhalika yataallamuna minhu.
Naam.
Walinastahdhir afwan fi hadha almaqami, na basi tuuzulishe sasa, na basi tuuzulishe fi hadha almaqami qaula Allahi azza wa jalla, tuuzulishe katika makamu hii au katika mapito haya, katika kisimamo hiki, qaula Allahi, kauli ya nani?
Mm. Mm.
Ya Allah, fi tawbihihi libani Israil faqala azza wa jalla atamuruna an-nasa bilbirri watansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Waqala azza wa jalla ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Naam. Sheikh anasema kwamba natuhudhurishe basi katika makamu hii kauli ya Allah fi taubihi libani Israil, katika kuwa beza. Umefahamu at-taubihu, mbezo ule au mkemeo. Umefahamu vizuri, kuwakemea libani Israila, kuwakemea wana. Faqala azza wa jalla, kasema Allah azza wa jalla, atamuruna nnasa, je, mnawaamrisha watu bilbirri, kufanya wema au kufanya vitu vya wema, watansauna anfusakum, na hali ya kuwa nyinyi mnazisahau nafsi zenu, wa antum tatluna alkitaba, na hali ya kuwa nyinyi vile vile mnakisoma kitabu, vitabu mnavyo Bani Israili. Sasa kwa ajili gani mnaamrisha watu kufanya mema afu nyinyi hamuyafanye yale? Afala taqiluna, je nyinyi mna mbezo huo ataubikhu huyo? Je nyinyi mna akili kweli? Je hamna akili nyinyi? Hivi nyinyi wazima? Mmefahamu vizuri? Unampa yani unachukua sumu huyu unamwambia hii ni sumu, ukinywa utakufa, afu wewe unachukua ile sumu unakunywa. Hivyo utakuwa na akili? Je mna akili nyinyi? Mbezo umetokea hapa. Waqala azza wa jalla ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, enyi mnaoamini, lima taquluna, hivi ni kwa nini mnasema ma la tafaluna, yale ambayo mfanyaje hamuyafanyi. Chukizo kubwa sana au ubaya ulioje, chukizo kubwa sana. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la, chukizo kubwa sana kwa Allah nyinyi kusema yale ambayo hamyafanyi kazi.
Ma la tafalun.
Mmefahamu vizuri?
Ndio.
Kwa ni chukizo kubwa mtu kusema yale ambayo hafanyi kazi. Mnaamrisha watu kufanya mema hali ya kuwa nyinyi mnazisahau nafsi zenu na hali ya kuwa nyinyi mna kitabu. Naam, wanacho kitabu, lakini alibratu bilumumi lafdhi la bitakhsisi sababi. Umefahamu vizuri? Ibra inazingatiwa kwa umumu, si kwa sababu nuzuli imeshuteremka. Kwa hizo alayatu kulluha taishu ma'an, haya zote jinsi ilivyokuwa so nyingi sana zikathiru mina, yani nyingi katika hizo zinaishi pamoja na sisi. Kwa hiyo haya vile vile ataubihu, licha amepondwa watu wa Israeli, lakini sisi wenyewe tumepondwa. Sawa. Ukisimama katika jukwaa ukiwaambia jamaa watu tuache pombe na zina, na ndio ugonjwa mkubwa, si ndio? Na mtu akifanikiwa kuescape katika hiyo, basi kafanikiwa pakubwa sana. Nafahamu vizuri, tuko pamoja mashekhe eh? Kwa ukisimama pale unapofanya
Haraka.
unatoa vitu pale, basi ijapokuwa si kwamba kile ambacho unachokifanya wewe usikizungumzie.
Usiku mwanuzi.
Usikum binafsi, yani kwa sababu utachukua kwamba hii inaniaidhi mimi na wengine. Kwa hiyo mimi jamaa sasa ndio hivyo nataka kusema jambo masuala, lakini mimi nafsi yangu nayo haijatulia.
Ujue
Ndio jirekebisha, unachokisema kisimamie. Yaani kuna kipindi mtu azungumza kikakuingia, au mwenyewe unavyozungumza kile kile umekiandaa mwenyewe, lakini kuna point unaziona ngoja mimi mwenyewe nitekeleze. Lakini useme kwamba mimi nisizungumzie. Ndio maana kuna baadhi za mada ukizitafuta katika misikiti utazikosa sana, zipatikani. Na ukizungumzia mada hiyo watakwambia shehe, umejipata shehe, naona kidogo imani iko juu. Shehe bwana kazungumzia zina na athari yake katika jamii. Umefahamu vizuri? Shehe ajitafutia matatizo, ngoja basi anakutafutia mambo pale.
Wakutafuta, unatafutwa shehe, akutafuta na kutafuta kutafuta, ngoja tutampata si ili wapate nini cha kusemea kwamba kasema, lakini mwenyewe ni hatari.
Na mwenyewe hatari.
Kwa hiyo shetani akaingia maduati, wakarudi nyuma kwa sababu hivi akatutaini labda katika jambo fulani, hatuwezi tukasema hapana. Takallam shekhe, sema, huenda mtu akanufaika, au wewe kupitia pale pale ukaacha. Mmenifahamu vizuri mashekhe, tuko pamoja mashekhe.
Mm.
Wasafta bituqa hata kaannaka dhutuqa ghairu taqiyin yaamuru nnasa bituqa tabibun yudawi nnasa wa huwa alilun. Sawa. Na shi akaleta hili ya ayuha rajulu almutaallimu ghairahu hala linafsika kana dha taalimu tasfu dawaa lidhi siqami wa dhi dhana kaima yasihu bihi wa anta saqimu la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu ibda binafsik fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta ish hakimu hunaka yuqbalu ma taqulu wa yuqtada bilqawli minka wayantafi'u at-ta'limu.
Mm. Hakimu.
Wallahu ta'ala a'lam wa huwa sawab. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Fika barakallahu jazakallahu khairan.
Nadhani hapa katika hiyo hatima hiyo ndio tutakuja kumalizia, manake napo kuna maelezo marefu kidogo.
Mm. Mm.
Tutakuja